Nisamehe, sehemu ya mwisho, sehemu ya 37. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 36 tulisha pale ambapo mara baada ya Hansi kunyanyuka na karatasi iliyokuwa pembeni ya maiti zile, niliweza kumpokonya na kisha kuanza kuisoma. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya mwisho. Nisilaumiwe kwa lolote nililolifanya na wala sitafutwe yoyote kwa maamuzi ambayo nimeyachukua. Nimeamua mwenyewe pasipo sababu zozote. Ilikuwa ni rahisi sana kujua mwenyewe, lakini kusingekuwa na mtu wa kuwalea watoto wangu. Kwa hivyo nimeamua kuondoka nao wote ili wasisumbuke duniani. Naomba Hans asishiriki kabisa mazishi yangu. Machozi yaliyoambatana na donge zito la simanzi ndiyo yaliyofuata mara baada ya kumaliza kuyasoma maneno yaliyokuwa yameandikwa kwenye ile karatasi. Nikajikuta nikiishiwa nguvu kabisa na pumzi kunibana. Muda mchache baadaye nikadondoka chini na kufuatiwa kupoteza kabisa fahamu. Nilipoteza fahamu. Nilipokuja kufumbua macho yangu nilikuta watu wakiwa wamenizingira. Nilipoangalia vizuri ndipo nilipokutana na mpenzi wangu Hasani pamoja na mpenzi wake. Nikazitambua nyuso zao. Hakika zilikuwa katika huzuni pima. Walikuwa na huzuni katu. Walikuwa na huzuni katu. Dada yangu, nikazungumza huko machozi yakinimwagika pale chini nilipokuwa nimejilaza chali. Nilimshuhudia Joyce akilia kwa uchungu. Alikuwa analia tu. Alikuwa analia sana Joyce. Nikajinyanyua pale chini, nikaanza kuangaza macho yangu huko na kule. Nikashuhudia kundi la watu waliovalia mavazi ya polisi. Wengine walikuwa wamebeba vifurushi kutokea kwenye nyumba ya dada na kuvitumbukiza kwenye defender iliyomo nje. Nilikuwa nawaona pia polisi. Nilikuwa nawaona pia polisi waliokuwepo pale. Hasani, niliita huku nikiwa navikodolea macho vifurushi vile ambavyo dhahiri ndani yake kulikuwa na maiti zile nilizokuwa nimezishuhudia ndani mle muda mchache uliopita. Hasani akachuchuma pembeni yangu. Hasani, dada yangu ndio amebeba vile. Nikamuuliza Hasani huku nikiwa nalia. Hasani akatikisa kichwa kusikitika huku akiwa anayafuta machozi yake kwenye macho yake. Alikuwa analia pia Hasani. Alikuwa analia pia. Hasani, umeshindwa hata kuwazuia askari wasichukue maiti vile. Hasani rafiki yangu, kwa nini wewe ndio umewaita wale askari? Hasani, kwa sababu gani? Niliuliza maswali mfululizo huku nikiwa namtazama Hasani kwa macho yangu yaliyobadilika rangi na kuwa mekundu. Kabla Hasani hajajibu jambo lolote, kuna askari mmoja alikuwa anapiga hatua kubwa kubwa upande wetu. Wote tulielekeza macho yetu kwake. Askari yule akatufikia. Aliweza kutufikia askari yule. Nikamshuhudia uso wake wa mshangao akinitazama. Ilikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa anashangaa kitu kutoka kwangu. Wakati nami nikiwa naendelea kumshangaa huko mawazo yangu yote yakiwa kwa dada yangu, ndipo nikasikia askari yule akiwa anaita jina langu. Nilianza kuita. Alikuwa anaita jina langu yule askari, Hansi. Ndipo nikaongeza umakini wa kuweza kumtambua askari yule aliyekuwa ananifahamu pasipo mimi kumgundua. Joakim, niliita mara baada ya kumgundua. Nilikuwa nashangaa sana kumuona katika mavazi yale ya kiaskari. Wakati ule ule nikiwa namshangaa Joakim rafiki yangu niliyekuwa sijamuona siku nyingi sana akiwa katika mavazi yale ya kipolisi. Kumbukumbu za nyuma zikanijia kichwani mwangu. Nilianza kukumbuka moja kati ya kauli zake Joakim. Mwanangu, mimi ikitokea ishu pale sisi pia watajikiti mwanangu. Jami lazima nizamie depo. Jawe nenda tu. Mimi nitakomaa tu na kujiajiri. Vipi kwani posti hawajatoa? Yani mpaka leo mwanangu. Sema sio kesi. Ikitokea depo ndo imeanza. Dhambi nazamia. Mawazo yale yalipita katika kichwa changu wakati nikimshangaa askari yule. Nilikuwa namshangaa tu. Nilikuwa namshangaa sana yule askari. Vipi Hans, kitu gani kimetokea? Joakim akaniuliza kunipatia mkono wa kulia niliyokuwa natumia kusimama mara baada ya kumpatia wangu. Alikuwa ananiuliza vile tu. Mwanangu, ndo hivyo. Dada ametutoka.
Nikazungumza vile huku hisia za kulia zikiwa karibu kabisa kunitoka. Da. Pole sana. Kumbe yule ndiyo dada yako eh? Ya. Vipi zile maiti zingine mbili za watoto? Ni akina nani? Mmoja ni mwanangu na mwingine ni mtoto wa huyu bwana. Nilizungumza huku nikiwa namuonyesha kwa kidole Hassan. Da. Basi pole sana. Asante. Vipi ndo upo huku siku hizi? Nikamhoji nikimaanisha kazi aliyopo sasa hivi. Ya, ndo hivyo mwanangu. Ile siku iliyotoka nyumbani tu, yani kama siku mbili mbele nikapata chance ya kujiunga na CCP. Yani sikulemba, nikaingia mazima. Ndo hivi sasa nimeajiriwa. Da. Hongera sana. Asante. Sasa twendeni mkatoe maelezo kidogo. Tuliondoka na askari kupanda ndani ya gari ile yenye maiti kwa nyuma. Mle ndani pia alikuwemo mwenyekiti wa mtaa na mjumbe wa nyumba kumi, Farida pamoja na Joyce. Tuliwaachia gari wakitufuatilia kwa nyuma. Mara baada ya kufanikiwa kutoa maelezo ambayo yaliwatosheleza askari sambamba na uchunguzi wao, mara baada ya kukutana na chupa za sumu aina ya aseniki, hakukuwa tena na jambo la ziada zaidi ya kuruhusu maiti zile zizikwe pamoja na mazishi yaliyoweza kufanyika. Lakini kwa upande wangu sikuweza kuhudhuria mazishi ya yoyote. Nilifanya hivyo ili kuepuka matatizo ya maapizo ya marehemu dada. Alikuwa ameacha ile karatasi iliyoandikwa kwamba nisihudhurie kabisa mazishi, kwa hivyo nilitii maagizo yake. Katika kabila letu ilikuwa inaaminika kabisa kwamba yeyote atakayesema usishiriki mazishi yake nawe ukakaidi, basi lolote baya linaweza kukupata. Nikakaa mbali na mazishi hayo, niliamua kutokwenda. Siku ziliweza kwenda mbele, miezi ikasonga, hatimaye mwaka mwingine ukaingia. Taratibu tukio la dada likaanza kufutika katika kichwa changu, furaha ikaanza kurejea na hatimaye tukarudi kwenye furaha kamili. Japo nilikuwa nimempoteza dada na mwanangu, lakini sikumpoteza tena kipenzi cha maisha yangu Joyce na rafiki wa ukweli Hasani. Wote walikuwepo pia. Sikuona busara kuendelea kuishi na binti wa watu pasipo kutimiza taratibu zote. Kwa hivyo tuliofuata ndugu zake waliobakia akiwemo mjomba wake, na utaratibu wa ndoa yetu ukaanza upya. Hatimaye tulifanikiwa kuzifunga pingu za maisha. Tuliendeleza maisha huku tukiwa tunaendelea kumlea binti yetu kwa furaha. Hatukutaka kabisa mtoto wetu aijue historia ya huzuni ya wazazi wake. Kwa hivyo tukaamua tumpe ubini wangu. Akawa anaitwa Winnie Hans, na hata Hasani naye pia aliishi kwa furaha sana na mpenzi wake mara baada ya kuingia katika ndoa. Koku aliendelea vyema na masomo. Emily mpaka sasa bado yuko jela. Funzo: maamuzi ya siku moja yanaweza kuharibu kabisa utaratibu mzima katika maisha yako. Kuwa makini kwenye kufanya maamuzi, na vile vile ni muhimu kabla ya kufanya maamuzi yoyote, ni heri ukatafuta ushauri au ukatoa nafasi ya kusikiliza kabla ya hukumu. Mimi naitwa FelixMwenda. Tukutane katika simulizi ijayo.